Ndani ya eneo hili la Bangu hali ya usalama iko vizuri, na iko vizuri kwa maana ya kwamba nakwambia nyote mlioko hapa mujisikie mko nyumbani, hakuna lolote litakalotokea ndani ya shehia hii. Hivyo kwa uthibitisho rasmi, Mheshimiwa mbunge wetu, kama unavyoelewa sasa shehia zimeboreshwa kwa ajili ya kupewa makamanda wa polisi. Hivi ninavyokuambia, kila shehia yako moja katika jimbo lako ina afisa mmoja wa polisi. Mkono kulia kwako kule, wale kule ni makamanda wetu wa jeshi la polisi. Hao sasa wanawajibika na kutoa saluti mbele yako. Asante sana makamanda. Niseme tu kwamba Mheshimiwa mbunge, mimi leo hii nataka nisiwe na maneno mengi kwa sababu hali ya hewa sio nzuri. Wakati wowote tunaweza tukapata maji, ili nitoe nafasi uweze kuja kupata nafasi iliyokuwa nzuri kwa ajili ya kuzungumza na wajukuu zako, watoto wako pamoja na wale wafiwa pia wapo hapa ndugu zetu hao. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, mimi niende moja kwa moja sasa hivi, nadhani nafasi hii labda nimkaribishe au atapewa nafasi Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa jimbo, naye atoe salamu zake kwa ajili ya shughuli yetu hii leo hii. Sasa MC, nataka hii nikurejeshee kwako kama nimkaribishe mwenyewe moja kwa moja. Ni moja kwa moja. Nimepewa fursa Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi sasa niambiwa nikukaribishe rasmi.
Basi nawaomba watoto tumshukuru Mwenyezi Mungu na tumuombee dua mheshimiwa wetu huyu, ili biidhnillah azidi kutupa zaidi na Mungu na yeye ampe zaidi kwa rehema zake. Na baada ya hayo niseme wallahi namkaribisha rasmi yeye mheshimiwa baadaye, lakini naomba sana tumuombee dua maalumu yeye pamoja na sisi, ili Mwenyezi Mungu atujalie kheri na salama. Karibu sana mheshimiwa.
Kinachotakiwa ni tufanye lile ambalo limetuleta kutokana na mazingira sio rafiki zaidi kutokana na hali ya hewa ilivyo, lakini nipende nitambue uwepo wa wananchi pamoja na hawa wanafunzi, lakini uongozi wa jimbo, lakini na maafande wetu pia natambua uwepo wenu. Lakini jambo kubwa zaidi ambalo ningependa, kwa sababu tusipoteze muda kutokana na hali ya hewa, basi ningependa tuanze zoezi letu haraka, kwa sababu nimepewa taarifa hapa, tutaanza hapa kiasi fulani, lakini baadaye watu wataingizwa ndani kwa ajili ya usalama na hivi hali ya hewa ya mvua. Kwa hivyo mimi ningependa tu niwaambie wazee wenzangu na walimu na uongozi wangu wa jimbo, kila siku tuwe tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kutimiza yale ambayo tunayakusudia, lakini vile vile tusiwe tunakwenda mbele na tukarudi nyuma, kwa sababu sote hapa asilimia kubwa ya wananchi wa jimbo langu mimi ni Waislamu, na tunajua maana ya Uislamu ambapo Mwenyezi Mungu amewasema mayatima na jinsi gani tunatakiwa tuwe nao, na ndiyo maana na mimi huwa napenda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila ninapokuwa na wasaa, basi mayatima sitaki niwasahau, na hili litaendelea inshallah kila mwaka kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu atatujalia. Sasa kwa hiyo nisiseme sana, nafikiri tungelianza zoezi letu kwa haraka ili tukaweza kuwahi hiyo hali ambayo ipo. Lakini vijana, mambo wazima, mambo yanasemaje? Mabaya. Kwa nini mabaya? Mambo si haya hapa? Kwa hivyo mtulie, sawa? Mtulie, mfate utaratibu mtakapopangiwa, lakini mambo mazuri, sawa?
Kwa hivyo tulieni, sasa hivi tunaanza, lakini mtaendelea ndani, lakini inshallah mambo mazuri yatakuwa baada ya muda mchache, sawa? Semeni inshallah. Haya, asante sana.
Endelee.
Bana, utaratibu si tunaendelea au? Ujambo. Nani anaitwa? Lulua. Haya. Hii ya kwako.
Ni wawili tu.
Lete na huu mzigo wako.
Hawa shehia gani?
Sawa?
Haya, naomba Maruhubi aje Pili Juma Mansuri
We.
Huyo mwana
na Isaka Juma Muhammad.
Ngoja lete nini? Ngoja ngojeni. Kila mtu mfuko.
Njoni hapa kwangu mimi, njoni hapa kwangu mimi.
Haya.
Pili hayupo. Wa Maruhubi
Haya.
aje Lutfia.
Wewe bahasha sijakupa tu, mbona hujasema?
Hiyo ni shehia ya Banko wamefungua. Baada ya hapo wawili wa Maruhubi, Hamid na Isaka.
Wako wapi? Hii yako na hii yako.
Shehia Masumbani aje Ridhiwani Haji Kombo na Rayyan Hamis Makame.
Wako wapi?
Waje wengi, aje mwingine mwanaume wa Masumbani.
mwanao yule mwanamume
Mwanaume wa Masumbani aje.
hata sikumjua jina lake.
Ujambo.
Masumbani hamna mwanaume?
Hii yako.
Aje basi. Ni wanaume mbona mnatia aibu nyinyi? Kazini.
Ndio. Ujambo. Hii.
Karakana aje Rahima Bakari na Khalfan Miraji Hamisi. Rahima Bakari, Alfan.
Jambo. Rahima.
Shehia Chumbuni Yusuf Ali Chum.
Sawa.
Yusuf Ali Chum yuko wapi? Shehia Mwembe Makumbi aje Ibrahim na Shadia.
Hii yako na hii yako.
Shadia Kasim. Mwisho.
Umeona? Bado fanya tumalize.
Haya, njoo mbio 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 mbio.
Fanya haraka haraka haraka.
Mwembe Makumbi mwanamke mmoja aje.
Haya, haya sawa.
Aje Mwembe Makumbi mwanamke mmoja.
Hapo hawapo.
Na yule pale.
Huyu hapa.
Lete mfuko mmoja.
Wewe harakisha.
Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. New Star Record. Nikubali Mola wangu, kwako nimerudi, sinidhili pendo langu ni lako wadudi, mimi lengo langu niwe na juhudi kufuata ya Mungu na ya Muhammadi. Nikubali Mola wangu, kwako nimerudi, sinidhili pendo langu ni lako wadudi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Nyinginu.
Mimi kwa majina naitwa Ussi Salum Pondeza, ndio mbunge wa jimbo hili la Chumbuni kwa wakati huu, lakini shughuli yetu hii ya mayatima ni shughuli ambayo naifanya kila mwaka. Kila mwaka inapofika mwezi kama huu wa Ramadhani, huwa na kutana na mayatima na nawasaidia kile ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia. Mayatima wote mwanzo tulivyoanza walikuwa wengi zaidi, walikuwa zaidi ya 600 na mwaka jana walikuwa 430, lakini 430, 470, lakini leo tunao mayatima 546 mayatima ambao wapo leo hapa na wote wapo kwa utaratibu, kwa sababu mayatima hawa kwanza ijulikane tunawapata kwa utaratibu maalum, masheha na walimu wa vyuo vya Qur'an, kwa sababu wao ndo wanakaa nao kule. Kwa hivyo masheha wanajua nyumba ipi imefiwa, nyumba ipi kuna yatima. Kwa hivyo ndio maana unakuta hata katika shughuli hii masheha lazima wanakuwepo.
Kwa sababu wao ndio msingi mkubwa wa upatikanaji wa hawa. Lakini hawa wako chini ya Pondeza Foundation ambayo ni taasisi yangu. Na mimi nilisema katika Mwenyezi Mungu anavyonijalia jinsi ambavyo naendelea kufanya haya mambo, basi sitaki kuona nimewaacha mkono mayatima. Siku kama leo huwa nakutana na mayatima kwa ajili ya kuwapa zawadi kwa ajili ya Idi. Na mara hii nimeamua kufanya mapema kidogo kwa sababu mara nyingi huwa inafika wakati wa kuwapa mkono wa Idi, lakini wengine wanakuwa vyuo wamefunga, au ni kwa hivyo tukaamua kuishusha nyuma zaidi, ndio maana unaona imetokeza leo. Lakini yote kwa yote ni utaratibu ambao upo na unafanywa na taasisi yangu mimi ya Pondeza Foundation.
Kati ya umejipangaje mheshimiwa kula pamoja na watoto Idi kama walivyozoea huko nyuma? Kwa sasa
Hii ya kula pamoja ipo, na mwaka huu umeona tumeboresha. Hata mara zote huwa tulikuwa tunawapa fedha, lakini tukasema kuwapa fedha tu haitoshi. Mwaka huu tumeamua kuboresha, tumeambiwa tuwape chakula pamoja na mafuta, lakini katika bahasha ambazo umeziona ndio zina fedha. Kwa hivyo ina maana mtu atakuwa labda fedha akatafuta kitoweo, lakini au ataenda kutafuta nguo, ataenda kutafuta nini, lakini chakula tuwe tumempa kila mtu kwa siku ya leo. Lakini kula nao kwa pamoja, tutakula nao siku inakuwa ni ile wakati wa Idi ya mfungo tatu. Mfungo huu mosi wanawapa kwa ajili ya sikukuu ya Idi, lakini wanajumuika na familia zao. Lakini siku ya mfungo tatu ile Idi al-Adha ndio huwa mimi nakula nao, na mimi huwa familia yangu yote na kuwa inafunga kila kitu na kuwa najumuika na wao hawa. Sasa siku ile mfungo mosi mimi na mimi niko nyumbani na wao kwa nyumbani, lakini mfungo tatu tunakula wote. Kwa hivyo ile ipo kama kawaida.
Neno lako lipi kwa wananchi?
Neno langu kwa wananchi, tusapotiane, na hawa ni mayatima. Tukienda kwenye dini tumetakiwa tuwashughulikie kama hivi, lakini mwisho wa siku sisi sote ni binadamu na sisi sote ni wanachumbuni. Mimi nawapenda zaidi, sio kama nawapenda zaidi wanachumbuni, kila aina ya yatima, kwa sababu tunajua ni amri ambayo imeletwa katika kwenye dini yetu ya Kiislamu. Lakini yote kwa yote napenda kuambia wananchi tuwapende yatima na tufanye haki zile ambazo zinatakiwa yatima wafanyiwe, kwa sababu leo na kesho, lakini akhera tutaenda kuulizwa tulifanyaje na tulisimamiaje. Kwa hivyo sisi sote, kila mtu ni msimamizi. Mimi ni mbunge, lakini na watu wengi ambao wako nyuma yangu, nao pia nao wana wajibu wake. Lakini yote kwa yote lazima tuhakikishe tunaweza tukawafanyia shughuli na kuwatunza mayatima. Kwa hivyo niwaambie tu wananchi wenzangu, hili ni mwendelezo, sio kama labda limetokeza kwa bahati mbaya. Hii ni mwaka wa 7. Kwa hivyo ni utaratibu tu, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hata nikiwa sio mbunge, kama nilivyoanza, sifanyi hili kwa ajili ya ubunge, nafanya hili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Labda tudokeze imegharimu kiasi gani? Tunajua sio vyema kutangaza, lakini tudokeze imegharimu kiasi gani sadaka hii?
Yani kudokeza, wallahi lazima nahisi itakuwa nitatoka kwenye ile mambo ya dini.
Asante.
Kwa hivyo hili naomba mnisame, siwezi kusema nimetumia, lakini ni nyingi. Ni nyingi kiasi ambacho nikisema nyingi mtafahamu. Au nyinyi mngechukua samani watu wangapi wanapata nini na nini na kwenye bahasha kuna nini. Mimi nafikiri itatosha, lakini mimi nikisema itakuwa kama natangaza, lakini ni kubwa, na mnajua hili sio jambo la mwanzo katika mwezi huu mtukufu. Huu ni mwendelezo na bado matukio mengine yanakwenda. Namshukuru Mwenyezi Mungu amenipa nguvu, kwa hivyo na mimi narudisha mrejesho huu kwa ajili ya kusema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho wananijalia, basi na mimi nakirudisha kwa wananchi wenzangu. Ndio maana mnaona yanaendelea.
Labda mheshimiwa,
Naam.
Umewapa watu kazi ya kufanya collection ya hao mayatima. Labda umewaamini kwa 100% kwamba je, wanaweza kufikia hao walengwa zaidi?
Yaani kiukweli jambo la mwanzo trust ndio inatangulia. Kwa sababu jambo ambalo tunalifanya sio siasa, ni jambo la Mwenyezi Mungu. Unapofanya hada, manake mimi wakifanya hada ambayo nimewaambia wafanye, hawanifanyii mimi kama Pondeza, watakuwa wanamfanyia Mungu, kwa sababu mimi tayari nakuwa nimeshatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa wale ambao nimewaachia majukumu haya wayafanye, wakihisi wanafanya vingine, wanamfanyia mbunge au Pondeza, wanajidanganya. Mimi tangu awali sijaja hapa, Mwenyezi Mungu anajua nimeshatoa, kwa sababu mwanzo na uzuri wake hivi vitu sio kama mimi na collection kwa mtu yoyote, nafanya mimi mwenyewe ndani ya nafsi yangu.
Katika mshahara wangu na katika mambo yangu ambayo napata kipato nafanya. Sitegemei kama naenda kumuomba mtu kwa ajili ya hawa. Kwa hivyo mimi natoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, atakayefanya vingine mimi namwachia Mungu. Basi yani hilo ndo nataka niliseme na wote wafahamu, kwa sababu wapo hapa ambao wanasimamia. Kama wamefanya vingine, hii sio mimi tena, nikishaleta kutoa mimi nakuwa nishamwachia Mungu. Sasa nyinyi mkipindisha yaliende.
Wamepata majibu, lakini wengi wanataka kujua, tuna wabunge wengi mkoa mjini.
Asante.
Pondeza, una siri gani hasa jambo lako dogo lakini linakuwa kubwa, hasa wengi wanakuwa wanalifurahi? Nini hasa?
Kwanza si dogo, kwa sababu mambo yetu sisi si madogo. Isipokuwa tu mimi najua napenda sana kuwa karibu na watu, na yale ambayo nafanya huwa nikiahidi napenda nifanye, na ndio maana unaona nilisema haya yote nitayafanya kabla sijawa, na mpaka leo namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea kuyafanya. Kubwa yote kwa yote niseme mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila ambalo tunalifanya watu wanaitikia. Kwa hivyo nasema namshukuru Mwenyezi Mungu, na inshallah mambo bado yapo, na nyinyi nakwambieni mpaka tumalize huu mwezi mtukufu mambo yataendelea kuwepo.
Asante.
Naitwa Juma Makame Kombo, sheha wa shehia ya Banko.
Angalia huku baba.
Kwa kweli zoezi hili tumelifanya kama kawaida yetu tulipokuwa tukifanya. Tulipewa fomu masheha wote sita, shehia ya Banko, Chumbuni, Karakana, Mwembe Makumbi, Masumbani, wote hao walipewa fomu kwa ajili ya watoto hawa, yani tuwatafute watoto ambao wale waliokuwa mayatima. Na kazi hiyo tayari shehia zote sita imeshatekeleza kazi hii.
Wito wako upi kwa wasimamizi wa sadaka hii kwenye kuona inawafikia walengwa?
Wito wangu kwa wale wasimamizi wa sadaka hii wawe na moyo kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mheshimiwa mbunge anatoa kwa nia safi ili zifike sadaka kwa wale walengwa, si mtu mwingine yoyote. Huo ni waombe tu wale ambao waliopewa majukumu haya ya kupewa sadaka hii, basi ahakikishe mtu kwamba inafika sadaka ile kwa wale mlengwa wenyewe, yule yatima aliyokusudiwa.
Ibrahim Abdillahi Machano.
Ibrahim, unazungumziaje sadaka hii iliyopewa na mbunge?
Na hii sadaka nimepewa kwa ajili sisi mayatima. Tunashukuru sana kupewa kwa sadaka hii na mbunge.
Na unamwambia nini mbunge?
Tunamwombea dua azidi kutupatia sisi mayatima, na tunamwomba Mwenyezi Mungu amzidishe yeye rehma na watoto wake.
Asante. Haya.
Jina langu ni Aiman Makame Ali.
Haya, Aiman, unasemaje kuhusiana na sadaka hii iliyopewa na mbunge?
Nasema kwa sadaka hii niliyopewa hii namwombea dua kuwa Allah amlipe malipo mema ya akhera na dunia, na namwombea dua kwamba watu wengine wenye uwezo kuhusu mayatima nawaombea na wao kuwa watoe sadaka kwa mayatima, kwani Allah amelisisitiza sana jambo hili.
Shomali Mashi. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha ndugu zetu wenye uwezo kuwasaidia mayatima. Mayatima ni ugumu wa maisha, lakini Allah mwenyewe ndio kishapanga tu. Ulezi wa mwanamke peke yake bila mwanamume ni mgumu, lakini tunawashukuru wenzetu wenye hali wanatunyanyuza nyanyuza, ndio hivyo hivyo wanatusukuma sukuma. Kwa vile tunamshukuru Mwenyezi Mungu awazidishie imani na uwezo na nguvu za kuwajali mayatima hapa duniani na kesho ahera kwa Mwenyezi Mungu, nao watapata riziki zao.
Na viongozi wengine unaambia nini wa jimbo?
Na
Viongozi wengine wa jimbo unaambia?
wa viongozi wa jimbo, Mwenyezi Mungu awazidishie afya njema, nguvu, mawazo na fikra ya kutufikiria wazazi wa mayatima, na wao kama wanavyojua ulezi ni mgumu, kwa vile wanavyotutia nguvu kutusaidia, na Allah nao hatawacha kuwapa chao, atawalipa ujira ulio mwema Mwenyezi Mungu.
Asante.